Hello Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Na hichi ni kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mtanzania, na hii ni Tanzania Leo. Kama ilivyo ada yangu, na watafuta wadau wa maendeleo, na zeni tunazungumzia maendeleo ndani ya nchi yetu. Na kama unavyoona niko na mdau wa maendeleo Bwana Daniel Mbega, tukienda kuangazia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa kwenye ziara yake Mwanza na alipata kutembelea miradi mbalimbali ambayo ilianzishwa na mingine ambayo anaendeleza. Mr. Mbega, unazungumziaje ziara ya mama kwenye miradi?
Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ambayo alisema kwamba ataiendeleza miradi yote ambayo ilianzishwa katika serikali ya awamu ya nne, ya awamu ya tano. Kauli yake hii imevunja zile figisu ambazo zilikuwa zikisemwa semwa mitaani kwamba pengine tangu baada ya kuingia yeye miradi ile ambayo ni ya mabilioni ya pesa itakwama na nini, lakini tunaona kasi ambayo inaenda sasa hivi. Amekagua daraja la Busisi Kigongo ambalo limefikia asilimia 75 mpaka sasa hivi. Amekagua meli ya MV Mwanza ambayo imefikia karibu asilimia 85. Amekagua nani kuhusu ile hoteli ya nyota 5 ya NSSF. Umeona ameizindua. Umeona ule ni uwekezaji mkubwa wa mabilioni ya pesa. Sasa kuna miradi hii kama meli, si daraja la Busisi ambalo linasema daraja la JPM imeanzishwa katika awamu ya 5 na imegharimu mapesa mengi. Watu wengi walikuwa wanazusha, wanasema serikali haiwezi kuendeleza hii serikali ya awamu ya 6, si vitu gani vitu gani. Zilikuwa ni siasa za majitaka. Unaona, kutaka kuchafua serikali hii ya sasa hivi ya awamu ya 6 kuonekana kwamba labda pengine itakwamisha. Sasa kama itakwamisha, maana yake zile pesa zilikuwa za Watanzania, ina maana zitakuwa zimepotea za bure. Serikali, naamini kabisa serikali iko makini na nampongeza Mheshimiwa Rais kutokana na kasi yake ambayo anaendeleza sasa hivi miradi mingi. Tunaangalia katika bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, tunaangalia hata hii miradi ambayo anaendelea kuikagua SGR, mikataba mingi inasainiwa na yote hii katika kuendeleza miradi ambayo imeanzishwa, ambayo itakuwa ni sio kwa sababu ya sisi ambao tupo hapa au Mheshimiwa mwenyewe Rais, lakini hata vizazi na vizazi vitakuja kuikumbuka.
Sasa katika ziara yake ile mama ya mkoani Mwanza, wakati anakagua daraja la Busisi, mama alisisitiza katika kukagua ubora wa miradi, kuhakikisha ubora kabla ya kukabidhiwa kutoka kwa mkandarasi. Hii kauli ina manufaa gani kwa jamii?
Kimsingi hatutaki kujengewa barabara ili mradi barabara. Maana inaweza ikawa barabara alafu ikawa ramani ya barabara. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu inaweza ikawa barabara lakini haina ubora. Mwisho wa siku inajaa mashimo kwa sababu haina ubora. Hizi ni pesa za Watanzania. Hata kama tukiwa tunakopa, matokeo yake ni kwamba huko baadaye lazima tutakuja kuzirudisha. Sasa kama tunakuja kuzirudisha, maana yake tunazikusanya kutoka kwenye kodi za wananchi. Sasa ubora wa barabara, leo hii mkandarasi yupo hapa, amechukua pesa kaweka mfukoni. Tunataka tujengee barabara, tunataka tujengee daraja, tunataka tujengee sijui jengo. Sasa kama lisipokuwa bora, maana yake kama ni gorofa linaweza likatitia. Tumeshuhudia magorofa mangapi hapa yamesababisha maafa. Dar es Salaam tumeshuhudia magorofa mengi yakidondoka. Kama ni barabara, mkandarasi akishakuwa ameondoka ameshakabidhi, na kama wewe hujakagua kuona kwamba hii ni bora na inastahili thamani ya fedha. Wataalamu wanasema value for money. Umeona? Pesa unazotoa zinalingana na thamani ya kile ambacho kinafanyika. Ndicho ambacho mama anasisitiza. Lakini sio kusisitiza tu hivyo. Je, ubora huu utadumu kwa miaka mingapi? Yeye atakaa hapa, sisi tutakuwepo hapa, tutaondoka, ile barabara au daraja au sijui jengo, chochote kile ambacho kinajengwa kikae kiwanufaishe watu hata kwa miaka 100 ijayo. Kwa hiyo ubora, ukaguzi wa miradi, yani ukaguzi wa ubora wa miradi ni jambo la msingi kabla hata hao hawajaondoka, ili kama kutakuwa na kasoro zijulikane mapema. Tunaukataa. Tumeshashuhudia mara ngapi nani katika mbio za Mwenge, viongozi wa Mwenge wakienda kule wakabidhiwa mradi kama ukiwa chini ya kiwango wanaukataa. Umeona? Kama wanaukataa, kama bajeti, hata bajeti zetu zikienda bungeni wakati mwingine zinakataliwa. Wabunge wanazikataa kwamba hii hapa haijakidhi. Na miradi vile vile lazima tuikatae kama haina kiwango, kwa sababu ndio pesa ambazo wabunge wanakaa kule wanazipitisha. Umeona? Kwa hiyo kauli ya mama, mimi binafsi na naomba na Watanzania tuiunge mkono kuhakikisha sisi ndio tu wasimamizi, kwa sababu Mtanzania, serikali ni mimi na wewe.
Serikali sio wale walioteuliwa mawaziri au si nani na nani. Serikali ni sisi ndio tumeiweka pale. Sasa sisi tuwe watu wa kwanza kusimamia, na kama inawezekana, kama unaona sehemu kuna kasoro katika miradi huko tunakokaa, basi wajulishe watu wa nani wa mamlaka zinazohusika. Jamani, hapa bwana tunaona bwana hii hapa, hii sio bwana, haiko vizuri. Kama haiko vizuri unasema, kwa sababu sio rahisi kwamba labda mhandisi atakuwepo pale masaa 24. Lakini sio rahisi kwamba nani waziri wa miundombinu atakuwepo pale. Sio rahisi rais mwenyewe awepo kila sehemu. Kwa hiyo sisi ambao tuko kule kwenye miradi husika tuangalie. Wakati mwingine kuna nini wanasema vandalism, uhujumu wa miradi. Wengine wanaiba simenti, wengine wanapunguza viwango hata wanapojenga. Sasa hata kama nikiwa kibarua nikiona kwamba tofali lilikuwa nani, mfuko mmoja ulikuwa unatakiwa ufyatue tofali 20, lakini umefyatua tofali 40 na matofali yale yamejengewa, nina haki na wajibu, kwa sababu mimi ni Mtanzania, sio kwa sababu tunalipwa. Nina haki ya kuripoti kule kwamba matofali haya yametolewa 40 badala ya 20.
Kwa mchanga ni mwingi.
Mchanga ni mwingi kuliko saruji. Umeona? Kwa hiyo huu ndio ubora ambao tunatakiwa, sio useme bwana watajua wenyewe. Atakuja engineer. Wakati wewe unapopiga tofali, kwani engineer yupo? Engineer hayupo. Sasa wewe ambaye uko pale umeona, na kwa sababu wewe uko ndani huko, sema, kwa sababu hii ni nchi ni ya kwako wewe. Hii nchi sio useme ya yule. Yule mkandarasi ametoka huko nje, akishapata cha kwake anasepa. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuwe wa kwanza kukagua miradi kabla hata hayo mamlaka ya nani nyingine hazijaja, kwa sababu miradi iko kule kwetu mitaani. Hayo ndio maoni yangu.
Sawa sawa, shukrani sana. Na hichi ni kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mtanzania kutoka Tanzania Leo. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Twitter, TikTok na Facebook kama Tanzania Leo TZ. Karibuni na asanteni tena.